Mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema.
Naona umewatazama wapinzani wako, umeona boli ulilopigwa leo hii?
Ndio mpira wao tuliozoea. Hii ndio Yanga.
Ushazoea. Hii ndio Yanga.
Hii ndio Yanga halisi.
Lakini wachezaji 11 hawamo katika kikosi cha leo.
Hata wangekuwepo hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga tuliozoea. Hapa hamna nembo ya GSM. Yanga utaratibu kama hizi ambazo ni za GSM huwa anapata tabu matokeo.
Lakini wameshinda bana.
Wameshindaje?
Bao 2 kwa 0.
Kwa tabu goli moja linatoka nje imeshushwa ndani goli. Goli lingine ndio kidogo la movement kweli ni goli.
Kwa hata mechi hizi nataka kusema kwamba Yanga ana tabia ya kubeba mpaka kwenye mechi hizi za timu ambazo zinatokea championship.
Ndio Yanga kutana mtu ambaye ame GSM hapa. Yanga ni mechi zake nyepesi tu anateleza. Yanga ameshinda 7-6. Yeye kutana na JKT ambaye ana nembo draw, akutana na Tabora na nembo anapigwa, akutana na Azam na nembo anapigwa. Fuatilia.
Lakini mbona Simba alimpiga kani Simba na GSM?
Mimi ilikuwa ni Kayoko. Mimi akifunga Yanga unajua kuna kitu, yeye kwa Kayoko.
Lakini mara 4 mfululizo bana.
Yanga mimi kulifunga kwangu ni mechi ya Isani Yangao basi, kwa hiyo kanifunga na mimi pia nilikuwa natengeneza timu. Ya mechi zingine hizo kuna maduka, ulivyoona mechi zinavyofunga goli 5, kuna ishara pale itokea baadhi ya wachezaji walikuwa chini ya kiwango. Kama Yanga wamefunga zile 5, Chama ameshasajiliwa Yanga, Baeka ameshasajiliwa Yanga, huyo Mwenda naye usiseme. Kwa hiyo kuna kitu pale kwa chinyizi.
Lakini pia wanasema kwamba mmewakimbia kwenye mchezo wa tarehe 8. Nyinyi ndio chanzo mpaka mechi ile haijachezwa.
Wao ndio wamekimbia. Wao ndio wameogopa mbuzi.
Kwani nani alioandika barua ya kwanza kabisa kwamba tulete timu uwanjani?
Sisi tuliandika barua kwa zile vugu zao kuzuia mlangoni.
Kwamba mlete timu.
Hata timu maka wasio kwa wameshachoka, wamezuiliwa getini, wamekaa karibu masaa 3. Kwa hiyo yani mara sisi kuandika barua sisi tuleta timu kabla mtu hajaziwe fanya hili kosa. Na sisi tulikuwa sahihi, sema ilikuwa sahihi kufanya hili tatizo. Maana hii sio leo. Mechi ya Pamba kule Mwanza tulitoa vurugu hivyo.
Lakini Simba alicheza mechi ya Pamba.
Aicheza, lakini baada ya kuja uongozi tukafanya mazoezi kinguvu. Na hapa KMC waleta tabia hiyo hiyo.
KMC leo kuja hapa asubuhi, lakini Simba akaja akacheza pia mechi.
Wajuzuia ndio, lakini yenyewe bila kuombwa na uongozi wakubalia.
Yeah.
Ya Yanga ilikataliwa mwanzo mwisho. Na mimi naomba Yanga timu yao wailete hiyo siku tayari kipango timu walete, wasije visingizio. Maana wao wanasema ogopa mbuzi.
Sasa ile mechi inasemekana kwamba kwa mashabiki wanasema kwamba ile mechi kivyovyote vile haiwezi kuchezwa. Hata itokee nini, hakuna kutumika busara wala nini. Mechi haichezwi.
Mashabiki wa Yanga uongozi wao yaani akili zao kama kokodaila. Unajua kokodaila wale mamba ndio wanasema midomo tu. Wewe unawezekana shabiki mwenye akili uende uwanja wa Taifa kusema hatuchezi, hatuchezi. Wameshiba kama wana umoja Yanga, wana umoja. Pale Jangwani leo kwa kuna mafuriko ya maji. Wangiena zile ngozi ndiko hatuchezi, wakazibue mitaro ile maji yapite. Kama wana umoja. Sio vitu vya kuikandamiza bodi ya ligi TFF kusema hatuchezi, Yanga wanakosea. Wanakosea. Na kusema si kusikiliza kwa mbuzi wazee ule uwanja wa Taifa ni wabandia au ni nyasi halisia?
Ya selisia sasa.
Yule mbuzi anakula nyasi pale majani.
Kwa kweli wewe unakiri kwamba mlikuwa mmebeba mbuzi katika ile basi la jeni.
Mbuzi tulimchukua akale nyasi pale uwanjani ili baadaye mpanzo wa futuru tumchinje. Wale wazee walikuwa wanachinja mbuzi. Sio tu vingine. Tuchinje tuchome tule. Ila uga wao tu. Ila siku mechi kuja tutoja na ng'ombe, waweke mlangoni marobot, sitapita.
Kwa wewe unaonaje mechi ichezwe au mechi isichezwe kabisa?
Mechi ipo, mechi inachezwa. Hiyo wao wanaongea wenyewe tu.
Kwa sababu Yanga ameshatuma barua pia CAS kwamba mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe ni kutokana na sababu ambazo sio, imeahirishwa bila mpangilio wowote. Hii inaona itaathiri kiasi gani kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF?
Wale kasi sio wapumbavu, watauliza kwa kuna refa? Hamna. Wewe Yanga ukuja muda sahihi?
Barua kupeleka CAS haimaanishi kwamba wameenda kudai pointi 3. Wao wamepeleka kutokana na malalamiko ya mechi kuahirishwa, kwamba kanuni hazijatumika mpaka mechi imeahirishwa.
Kanuni ipi? Kanuni ipi? Mechi iko siku hamna mechi imeahirishwa. Wenyewe tuwasubiri tu tarehe mechi itapangwa, sio timu basi tunyang'anye point au sio daraja.
Ikitokea mechi isipochezwa kitatokea nini kwa mashabiki wa Simba?
Sisi tunataka point 3 pewe.
Kwa Simba ndio wanatakiwa wapewe pointi 3, sio Yanga.
Yanga point 3 ya nini? Hadi mechi haikuwepo siku ya isho, kwa mna taarifa, kwa mna kamisa, kwa mechi imeahirishwa. Bodi ya ligi yenyewe ilitoa barua kwa mechi ichezeke. Kwa hiyo Yanga wakidai si pointi 3 hizo zipo, wasubiri tarehe TFF wataipanga bodi ya ligi walete timu. Wasipata timu basi washuke daraja.
Yanga ashushwe daraja.
Yasho daraja kule wakutana na stendi, wakutana na Mwadui kule chini kule. Yes, anamkaidi.
Okay. Kauli yao wenyewe wanasema kwamba mechi haipo kivyovyote vile. Kwa hiyo unaona kushushwa daraja kwa Yanga.
Na nakuona kupo. Na mimi nakuona kupo.
Asilimia ngapi Yanga kushushwa daraja?
100% kama jita timu washo daraja. Si asho daraja 100%.
Asipocheza? Okay, poa, shukrani.
Asante.